Okay, Kenyans, mi najua mi ni king wa kiki, nimewachanganyanga sana, nimewapiga vipindi miaka nyingi, lakini aki walai, mi aki, I confess, mimi ya huyu sihusiki. Huyu madha mi amenipiga by surprise. Vile story imetoka, my brother has called me, my big brother Kioko. Akaniambia huyu mother amekuanga akikutafuta for 5 years, hata ashaipiga hata kwa simu yake. My brother akaibrush off. Sasa saa hii ndio mimi nimemwona kwa video for the first time. And oh, hizo comments zenyu, oh, anafanana na watoto wangu, anafanya nini? Okay guys, this is a very, it may look like a joke but it's also emotional. Sitaki kuichukulia kama jokes juu I'm like, what if it was true? Let's say mamangu tu kwa tu ako hai mahali, you know? I think that will change my life forever. And that's why I don't want to brush it off. Even though kuna story ya ziada hapo juu, okay, naweza kuwa tu mimi kuwa tu Mluya, mimi sio Mkamba. Naweza kuwa tu mimi kuwa tu Mluya. Naweza kuwa najiforce na Kioko, kumbe mimi nafaa kuitwa Wetangula ama natembea mahali. It's just, but again I ask myself, I attended my mom's burial. I was a child, yes, around 7 years old, but I witnessed that grave. So I'm just, should I pursue a DNA? Is it even possible? Guys, aki mi yenyewe sijui. It's because, yani me, if my mom was alive, man, that would have been the best thing in my life, you know? I don't know what I should do. I have no contacts of this woman. How will I get her? Someone help me. But guys, okay, mi na jokes nyingi, but this one, this is it.
Chenye kilifanya nikachua Bahati mtoto wangu, unajua tu kila kitu kinakuanga na wakati wake.
Finally, Bahati wants to meet.
Mi nilimsahau mtoto nikuja hapa wakati ilikuwa 1993 kutafuta kibarua, ndio hapo ndio tulikutana na papa ya huyu kijana alikuwa anaitwa Nicholas Kioko.
I don't know like God mother mom
Nicholas Kioko ni mimi.
Yes, tukachuana na yeye.
Nicholas Kioko ni mimi.
Si hata yeye papa yake.
Baba yake pia alikuwa anaitwa Nicholas Kioko.
Hey. Sasa tukachuana na huyo kijana na akaniambia yeye hataki mambo na urafiki, anataka tu msichana ukaa naye. Nami nikaona yenyewe hata mi mazingira natoka ni hivyo, wacha mi nianze na maisha. Sasa tulipotuanza maisha na yeye, na kusema kweli familia sasa nikaambia mi nishapata mume, nimeanza maisha yangu, lakini familia ikasema hapana. Hapana, ikakataa, ikafanya kusukumana. Na kitambo sisi tuwezi sukumana, msasa akisema hapana ni hapana. Ilibidi tuachane na huyo kijana. Na yeye mwenyewe hakuwa hata tuachane, lakini mimi ndio nilikataa. Akaniuliza kisababu, nikamuelezea. Sawa, akasema kama sasa wameamua sawa, na yeye akamove on na maisha yake, na mimi pia nikaama nikaenda Kangemi nikaanza maisha yangu.
Twende kidogo. Umesema ulikuja Nairobi mwaka gani?
Ilikuwa 93.
1993.
Yes.
Ndio ulikuja Nairobi.
Yeah.
Ehe, ukakutana na kijana ambaye anaitwa Nicholas Kioko.
Yes.
Mwenye unasema ni alleged dad wa Bahati sasa.
Yeah.
Alikwambia kwao ni wapi?
Aliniambia kwao ni Machakos, lakini anataka twende, lakini nikakataa. Nikasema sasa ndio tumeoana, acha tukaekae nitakwambia. Yeah.
Tuendelee.
Sasa tukaa hivyo vile tuliwachana na yeye, na unajua kitambo ilikuwa hatuna simu za sununu kama saa hizi. Tulikuanga na call box. Sasa vile nilienda na kumbe nilienda na njia msito. Bahati, mimi mama yako nakuja mbele yako kukuomba msamaha.
So guys, there's an issue that went viral and I didn't want to jump or rush to address it. Of course, watu walidhani ni kiki, but to me, it caught me by surprise. Of course, how it went viral. There is a woman that came out and she said that she is my mom. And I tried to ignore it.
So that pia kama ni kutafuta kutrend pia I give up. But for the last 3 days nimekuwa nikipigiwa, she has been on my inboxes and all that. And now today I got her number and I said, hebu acha nimsikilize. Mlisema mama ni mama, okay? And I want to call her. Mahali hii hesabu ingiani ni sababu ye ni Mluya, mi ni Mkamba. My name is Kioko, Bahati Kioko. So sielewi, but okay, let's try. I don't know if this is the right number.
Halo.
Habari mam, unaendelea aje?
Poa.
Unajua unaongea na nani?
Naongea na yeye.
Eh?
Ndio hata labda tuseme.
Aujui, hebu ongea na sauti sikusikii.
Wai Bahati.
Eh?
Halo?
Hello, sikusikii.
Kevin Bahati.
Eh, unaongea na Bahati.
Oh, mtoto wangu pole. Ui, pole. Pole aki pole. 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 Halo?
Sasa nauliza, nimesikia umekuwa ukinitafuta.
Hata saa hizi niko nyumbani.
Eh?
Niko nakutafuta. Hata saa hii niko Irek, saa hii nasinzia, tunang'ang'ana vya ataingia shule. Sasa
Ati uko wapi?
niko Irek.
Irene wapi?
Irek Kakamega na Sinzia, anafaa ingie shule na sina pesa, niko huku nang'ang'ana.
Nani anaingia shule?
Cynthia.
Cynthia ni nani?
Ila siku ni msichana wangu.
Eh. Wewe unaishi Kakamega ama unaishi Nairobi?
Hata nilikuwa na niko Nairobi leo, nimetoka mchana Nairobi, nimekuja kuleta Cynthia shule hapa, waliniita Irek.
Eh.
Na nilichelewa, sina pesa, ndio niko hata Irek.
So unarudi lini Nairobi? Unaishi Nairobi ama unaishi Kakamega?
Nairobi niko Kibra.
Unaishi Kibra?
Sasa Cynthia
Eh.
aliitwa shule huku Irek.
Okay.
Sasa sikuwa na pesa, ndio nimekuja hata leo tunang'ang'ana hapa, hata sina pesa. Niko tuna kidogo. Nimekutafuta mtoto wangu akibahati, nimekutafuta.
So unaishi Kibra wapi?
Kibra Lindi.
Eh?
Kibra Lindi.
Ati Kibra wapi?
Lindi.
Okay.
Simu yangu ni mbaya inasumbua ndio tuelewane.
So okay. So umekuwa ukitaka kuniona?
Haki natamani nikuone, natamani sana.
Ah, okay. Sawa. Ndakuona on Friday. Kuja Nairobi, ndakuona Friday.
Nitatoka jioni sasa, sina fare Bahati. Nitumie kwa kafe hapa. Bahati.
Okay. Okay. Sawa, sawa, ndakutumia fare.
Sawa, tutaambia sisi anatamani. Hello?
Eh, hello?
Hello? Cynthia.
Cynthia ni nani?
Sister.
Sister yangu. Aya, kuja na yeye, kuja na Cynthia.
Ameleta shule sana Bahati.
Ati?
Nimeleta shule sasa na Bahati.
Umeletwa shule?
Ukile kijana sana Bahati huko.
Okay.
Umewekwa shule leo?
Eh, leo napitia leo.
Aya, sawa sawa, haina shida.
Eh, ya.
Tutaonana ukifunga.
Karibu.
Haya.
Bahati, Bahati, haki. Utakutana Friday.
Friday ndakuambia mahali utakuja.
Aki, woi, Mungu asante aki.
Sawa. Haya.
Tunakuku. Sawa, tunanipigia sasa tunakuja jioni.
Haya.
Nitaii namba tu.
We. Hey. So I have told her that I'll see her on Friday. Juu amekuwa akipiga sana. Huyu mwingine nasikia ni sister yangu anaitwa Cynthia. Mimi hadi niko na sister anaitwa Cynthia. Okay, so before we agree on what next, let's meet the mother, the woman, mama ni mama. And then I don't know what should we do. Yeah, let's finally meet her. So yeah, acha tuone.